Kwa sasa Babu Kipe hapa yupo katika hii himaya. Yupo katika makazi yake yale ya zamani. Namaanisha msituni.
Kijiti mjomba wangu, nimeshakuelewa. Nashukuru sana kwa taarifa. Unaweza ukaendelea na shughuli zingine.
Asante mjomba.
Babu Kipe, mbona nashindwa kuelewa kwa nini Babu Kipe ameondoka? Na vipi kuhusiana Babu Kipe na mama? Aliyakuwa walionekana kuwa wana mipango mingi sana na Babu Kipe. Ina maana mama na mbona sielewi? Sasa hapa inatakiwa nimtafute Babu Kipe ama niende alikokuwepo ili niweze kujua mipango yao dhidi ya mama. Hii ndio itakuwa njia rahisi na njia pekee iliyobaki kugundua chochote kinachoendelea kwa mama. Safi sana mjomba wangu Kijiti.
Karibuni sana na nashukuru kwa kuitikia wito.
Usijali mama, kwani ni wajibu wetu kuitikia wito wako, mtoto wa Chifu Emaa Zonge.
Baada ya kupata sifa zenu kuwa mnasaidia wanahimaya wangu, niliwatafuta sana lakini sikuweza kuwapata. Pia nimewaandalia zawadi hii kidogo kama pongezi juu ya kuwasaidia wanahimaya wangu.
Asante sana mama. Pia kutoa msaada katika hii himaya ni wajibu wetu, kwani hatuwezi tukaona wanahimaya wanateseka na sisi tupo waokozi. Kwa yote tumefanya kwa ajili ya mapenzi yetu. Tuko pamoja mama.
Karibuni sana.
Nashukuru sana kuweza kukukuta wakati sahihi hapa, lakini nishukuru tena kwa kuweza kuniokoa maisha yangu tangu siku lile. Nilikuwa nakutafuta sana ndani ya himaya na nje ya himaya, lakini sikuweza kukuona. Na nilipojaribu kuutoa mguu wangu ili niweze kufika sehemu ulipo, muuaji alikuwa ananifuatilia sana, lakini watu sahihi wenye uwezo binafsi ndio walikuwa wananiokoa kila siku. Sasa najiuliza, huyu muuaji ni nani na kwa nini ananifuatilia? Kwani itakuwa ananijua vizuri sana mimi?
Mtabiri, siri ya mtungi aijuaye ni kata, na kama nilivyokuambia hapo awali kuhusiana na muuaji, tunaishi naye ndani ya ile himaya.
Babu Kipe, Babu Kipe, una uhakika juu ya hilo unalozungumza kuwa muuaji ni mama? Aliyakuwa mama anawapenda sana wanahimaya. Mama ni mtu ambaye Ndo mkuu wa himaya ile. We Babu Kipe wewe. Uogopi? Uogopi?
Kila kitu utajua kwa wakati sahihi, ila kuhusiana na muuaji, anayefanya mauaji ndani ya ile himaya sio mwingine, ni mama.
Ah. Sasa hapo umenipa maono ndani ya kiza kinene juu ya mawazo yangu. Kuna siku mama aliniita akaniambia niweze kuangalia juu ya utabiri wangu himaya mzima, ila nikagundua kuwa anayefanya mauaji yuko pale pale ndani ya utabiri wangu, na pale nilikaa na watu wawili, Kitego na mama. Asante sana jicho la asili. Nimeweza kupuuzia kitu ambacho ni kikubwa sana ndani ya maisha yangu. Niligundua mapema. Sawa Babu Kipe, mimi nimekuelewa.
Ila inakupaswa uwe makini hata huko uendapo, njiani, nyumbani kwako unapoishi, kwa maana muuaji kwa sasa ana hasira na kuna mambo yake hajatimiza. Kuna kafara za damu, inabidi muuaji kila baada ya muda amwage damu, na ndio maana muuaji anakufuatilia sana. Damu yako ndio inahitajika kwa sasa.
Yaani anitoe kafara mimi mama? Kweli wahenga walisema na maneno yao watazidi kudumu vizazi na vizazi, kuwa kikulacho kinguoni mwako. Mama mimi ni mkono wake wa kushoto zidi ya Kitego. Leo anahitaji damu yangu. Sawa Babu Kipe, nikuahidi nitajilinda sana tangu hapa mguu wangu unaponyanyuka kutoka hapa kwako mpaka pale nitakapofika nyumbani kwangu, na maisha yangu yote mimi na mjomba wangu Kijiti. Nimekuelewa sana Babu Kipe. Mjomba Kijiti, nadhani utajiuliza ujio huu ni wa ghafla sana kwa ajili yako. Kwa wakati huu kila muda upo kazini ili kutekeleza majukumu yote niliyokuagiza. Sawa mjomba?
Sawa mjomba, nitafanya kama unavyoniagiza. Ila mjomba, mbona kama leo una furaha sana? Kuna jambo gani?
Mama, mama, mama. Oh mama. Amenipa uzia mama. Mjomba, dada yangu ambayo ni mama yako ameniambia kuwa nikulee katika malezi yaliyokuwa bora, hususan kupitia mkoba huu wa utabiri. Mjomba, umenifurahisha sana leo.
Kwa kuwahi kufika eneo husika. Sasa basi, naomba ukaniitie Kitego haraka sana iwezekanavyo.
Sawa, nimekuelewa.
Babu Kipe, nilipata taarifa zako, ulikuwa unatutafuta na unahitaji kuongea na sisi. Tumeitika wito wako na tupo tayari kukusikiliza.
Karibuni. Karibuni sana vijana wangu. Ni kweli nilikuwa nawatafuta kwa muda mrefu na nilishindwa kujua nitaona wapi, ila kwa sasa nashukuru kwa kuwa mmeitikia wito wangu na kufika hapa ndani ya muda na wakati sahihi.
Sawa Babu Kipe, lakini naona unazunguka tu. Hem, twende katika mada juu ya wito uliotuitia sisi hapa.
Ndani ya maisha ya kibinadamu tunaishi kwa kujifunza, na ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo, na ukiona tembo ameziba masikio ujue hataki usumbufu. Hivyo basi nimewaita hapa, kuna jambo nilikuwa nahitaji niwaeleze. Ni jambo kubwa na zito. Tulikuwa tukikaa na kujiuliza kuwa muuaji ni nani, lakini nimekuja kugundua muuaji ni mama.
Babu Kipe, inawezekana vipi mtoto wa chifu wa Himaya Zonge kuwa muuaji wakati yeye ndo anaongoza himaya na yeye ndo anaongoza wanahimaya wake? Sasa mbona unachokiongea kama anashindwa kukuelewa? Ina maana mama ndiyo muuaji anayefanya mauaji yote yanaendelea katika hii himaya?
Utalijua hilo na utafahamu vizuri tu, kutokana muda na wakati umeshafika. Basi wewe inabidi kwa sasa uongozane na mimi.
Sawa, tunaweza tukaongozana wote.
Mtabiri, kitendo ulichokifanya kumuondoa mpwa wako wewe hapa, inaonekana kuwa kuna siri nzito unahitaji kunipa, na kama ikiwa hivyo, naomba tukaongelee pembeni kidogo, kwa maana mama amenikataza kuzunguka zunguka ovyo ndani ya himaya na hata kuja hapa kwako. Kwa hiyo twende chemba, itakuwa vizuri zaidi.
Kitego, kila nikikuangalia na kuona mtu sahihi sana ndani ya hii himaya. Kijana mpambanaji, kijana shupavu, kijana ambayo Ana mengi sana ya kuweza kuyafanya ndani ya hii himaya. Lakini roho yako iko tofauti sana na wewe jinsi ulivyo.
Mtabiri, mbona kijana shupavu, kijana mahiri hivi sikuelewi unachokiongea. Unaweza kuniambia kuwa unamaanisha nini?
Kweli huyaelewi maneno yangu, lakini mpaka uko hapa basi ni wakati sahihi wa kuelewa kile ninachokizungumza. Kitego, unawezaje kuishi na muuaji aliyakuwa baada ya kuwaua watu wote utakayefuata ni wewe?